Sikilizeni vijana wangu, sasa ni muda wa kutengeneza himaya yetu katika swala la ulinzi, sawa?
Ndio mkuu, tuko pamoja.
Sasa basi, naona kuna mambo yanaenda kinyume na maadili yetu, okay?
Ndio mkuu.
Tunahakikisha ulinzi umekaa imara kila sehemu, sawa?
Ndio mkuu, tuko pamoja.
Sawa, kila mmoja kwenye majukumu yake. Okay? Kwa mshafika hapa, hakuna muda wa kuchelewesha. Na imani utaratibu wetu mnaujua. Iwapo mtu akienda kinyume na utaratibu, basi atafanyaje? Ataadhibiwa. Sawa? Okay, sasa bora kama mmekuja wachache.
Mkuu, wengine wameelekea wapi?
Haya, okay. Nishaona kinachoendelea. Sawa?
Sawa, sawa, tuko pamoja.
Sawa sawa. Sawa. Haya, tawanyika.
Sasa hapa kuna jambo kubwa ambalo limeingia. Hivi wewe hii hali unaionaje?
Ni hatari sana.
Ili tunafanyaje? Je, unapendezwa na hili jambo ambalo unaona linaendelea? Unapendezwa nalo?
Alinipendeza.
Tunafanya kitu kimoja tu. Tusikubali na chochote ambacho anakisema yeye, kwa sababu utawala ni wa kwetu sisi. Kwa nini yeye anakuja anafanya vile anataka? Inakuwaje?
Tunabidi tuunge nguvu ili tuweze kumdhibiti.
Safi sana. Safi sana. Tulifanyie kazi hilo.
Sawa kaka, tupo pamoja.
Sawa sawa. Kama unavyofahamu kwamba mababu zetu walituachia huu utawala na huu utawala ni wa kwetu. Kwa nini yeye anakuja kufanya vitu ambavyo anavitaka yeye na wakati inabidi sisi tulioachia utawala na ndio tutawale? Kwa hapa inabidi tufanye jambo kama mababu zetu walivyotuachia utawala, sisi tutawale. Tulikatae hili jambo. Sijui umenielewa?
Ndiyo kaka, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Niuweke sawa, na hakuna ambaye atakuja kupindua. Utaenda sawa.